Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, endelea kuingia katika kurasa yetu ya Facebook, Instagram na Twitter ya Channel 10. Utoe maoni yako kuhusiana na mada iliyopo mtandaoni siku ya leo inayohoji hatua ya serikali kupiga marufuku uuzaji wa chakula nje ya nchi bila kufuata kanuni, taratibu ama sheria. Agizo hilo likiwa limetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na tuanze sasa habari za kitaifa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, January Makamba ameliasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Tanga kuwashirikisha vijana wasomi ili waweze kutambua na nafasi yao ndani ya taasisi hiyo katika kupanga mikakati ya maendeleo na kuleta umoja ndani ya dini yao.
Rai hiyo ametoa wakati akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu katika baraza la Idi mkoa lililofanyika jijini hapa. Amesema kutowahusisha vijana wasomi katika baraza hilo kunaondoa dhana ya kujenga umoja na mshikamano na kusababisha makundi miongoni mwa BAKWATA na waumini wa dini ya Kiislamu.
Lakini lazima na sisi tufanye mambo kama BAKWATA ya kuendelea kutupa legitimacy, uhalali wa kuwa taasisi ya Waislamu hapa nchini. Uhalali hautokani na cheti kwamba tumesajiliwa kama taasisi ya Uislamu. Uhalali unatokana na kazi tunazofanya kila siku na namna tunavyoendesha taasisi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka waumini kuendeleza amani na mshikamano uliokuwepo wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani na kuunga mkono Rais Magufuli katika juhudi za kupigania rasilimali za taifa.
Tuendeleze mshikamano wetu, tuendeleze kuiombea taifa letu, na kwa kweli tuendeleze kama mithali ilivyosema, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, mapambano ya rushwa, kuwajibika, lakini vile vile kutunza mazingira yetu ikiwa ni pamoja na kupanda miti.
Awali akizungumza baada ya swala ya Idi, mwenyekiti wa kamati ya mwezi mkoa wa Tanga Sheikh Mohamed Yahya amesema mwandamo wa mwezi una kanuni zake ambazo zinahitaji elimu ya kutosha na kuwataka waumini kutoyumbishwa na misimamo ya wengine.
Labda kubwa litakalokuwa limewatatiza watu haraka haraka, kwa nini tumefarikiana? Kwa ukweli hilo ni jambo ambalo ni rai mbili ziko za kimataifa za popote na kuonekana, lakini kwa hili tunashindwa kujizuia kusema kwamba haiwezekani, haiwezekani. Mwenyezi Mungu amepanga kanuni ya mzunguko wa mwezi na jua una hesabu zake. Kwa hiyo kwa jana.